Kabisa.
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi kabisa.
Ninamsubiri kwa hamu kweli kweli kwenye fainali hii.
Hongera kwanza kwa matokeo kwanza.
Ni kwanza bwana, nawashukuru sana wachezaji wamepambana, japo uwanja wenyewe ulikuwa mgumu, wazungu wanaita ulikuwa ni uwanja ni mgumu kwa kweli.
Ehe. Ulikuwa mgumu kabisa. Kidogo kwanza hapo mzee, tupige story hapa.
Maji timu timu na wazungu wanaita the hard way, lakini the hard way yani Kiswahili njia ngumu, lakini wanaume kwa sababu tunakula mafunzo hata kwenye njia ngumu tunapita, hatimaye vidume vimefaulu kuingia fainali.
Hard way. Njia ngumu. Mnapita. Paulo.
Sasa kwenye fainali namhitaji mtoto wa Mudi zaidi zaidi.
Mtaji wa mtoto wa Mudi.
Sasa nasema kwamba mimi kwenye ligi kuu ambao ametaja Big Star, namuomba Big Star jitoe fainali, namtaka mtoto wa Mudi tena kwa watakapokutana ya tarehe 31 na mtoto wa Mudi dhidi ya Black Star, naomba Black Star apige papato papato ajitoe.
Kwa Big Star unamshusha chini.
Mimi naye mhitaji kwenye fainali mtoto wa Mudi. Kule kwenye ligi kuu kwa sasa hatuchezi.
Ati
Sasa anasema mimi namkimbia, mwambie huku sasa hakuna kukimbiana. Mwambieni aje na siku akiingia fainali naomba wamfuate Bunju kule akaniletee uwanjani, maana anaweza akakimbia tena kaka.
Nasema unaogopa kumkabili ya Mpanzu wewe.
Nani Mpanzu nani? Kwani kwenye mechi ya jana aliopewa bodaboda kule Cairo kule vipi?
Vipi?
Mpanzu akuwemo alikuwemo? Mimi niko namuona alikuwa anazurura tu na kaptula uwanjani ndani mle kaka. Hamna mtu mle kaka.
Mtoto wa Mudi uliwahi kusema siku moja anatolewa Messi anaingia Stephane Aziz Ki. Kuna siku moja nilisikia clip yako. This time mechi leo tunapata taarifa kwamba leo ni mechi yake ya mwisho Stephane Aziz Ki. Kipi gani utakikumbuka mtoto wa Mudi kwa Stephane Aziz Ki?
Aziz Ki kwanza siwezi kumkumbuka mimi. Aziz Ki muulize Manula, kwa sababu Manula ndo alostafishwa mpira na Aziz Ki. Piga blockbuster moja sio Benjamin Mkapa alipojaribu kuidaivu kuifuata, mbavu, tumbo, bandama zikaenda kushoto.
Acha utani mtoto. Ehe. Ne. Mtoto wa Mudi.
Mpaka leo nimekwambia Aziz Ki yule anapiga pila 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 inaitwa blockbuster one misery.
Ehe. Blockbuster on mise.
Blockbuster one misery.
Eh.
Sasa hiyo blockbuster one misery usiniulize mimi, muulize Manula ndo anajua shughuli yake.
Sawa.
Ile mishuto anaopiga yule mwamba, yani inakujaga kama mkuki wa moto.
Ehe.
Kwa hiyo wewe kipa ukileta kelele ukifuata lazima nyonga ziende kushoto, ndo kilichomkuta Manula.
Umeenda na maji.
Sasa tuambie watoto wa Mudi, lete mtoto wa Mudi kwenye fainali.
Ndio Manula.
Tunaona kule hata jana kapewa bodaboda kule. Sasa ile bodaboda unaona imtoshi, mwambieni aje kiumeni. Tena siku achague uwanja, maana sasa hivi nimeona ameanza kuchagua uwanja. Tunaona sasa hivi kwenye kombe la Luza kule uwanja Benjamin Mkapa hautaki. Nani uwanja wa chama nani kule Amani hautaki. Mwambie kama hataki uwanja wa Amani, mwambie akajenge wake. Mbona sisi wabelekane tumefurahi uwanja wa Amani? Yeye anachoogopea kitu gani? Yeye kwa sababu kashazoea pale kwa Mkapa kwenda kupakwa mafuta. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa Mudi. Yaani wa mtoto wa Mudi ukiachana mambo ya ukinyemba, hana mpira hana maajabu.
Wewe kwani mtoto wa Mudi akichezea taifa kuna nini? Mbona wewe unataka Zanzibar? Alafu wana Yanga wenzenu mmefurahi kupelekwa Zanzibar.
Hapo hapo walivyocheza na timu ile wanaitwaje ile timu ambayo walikuwa bodaboda walivyokwenda pale kwa Mkapa pale, mtoto wa Mudi zile goli mbili alizorudisha, uliza waganga wote wa mikoa yote ya Tanzania walikusanyika kwa Mkapa pale, bado Mwamposa kaenda kaapaka mafuta pale. Kwa mtoto wa Mudi hivi hivi ategemee, amtegemee Mpanzu, amtegemee sijui Kibu, hamna timu mle kaka. Ndio maana nimekwambia, hebu angalia mpira jana, wewe mwenyewe unanahisi ulishuhudia mpira wa jana, kapigiwa pira Winome, mtoto wa Mudi ulimu umemtoka mpaka kapigiwa pira Winome Uyangasule, unaambia ulimu umemtoka mpaka mtoto wa Mudi.
Pira Winome.
Yaani kaka mpaka dakika 90 hajapiga, mpaka dakika 90 hajapiga shoot on target hata moja jana pale. Kwa mtoto Mudi ana maajabu. Mwambieni hivi, no speak not surrender, tusikimbiane kwenye finali.
Kila la heri vinakwenda.
Mwambie mtoto wa Mudi.